So kiukweli wengi wenu mmesikia historia ama mmeona hii historia ya huyu mama ambaye ametoka bara la Afrika. Huyu mama bana alikuwa ameolewa na mme wake rasmi kihalali kabisa, na akazalishwa ama wakajaliwa kupata watoto watano, of which watoto wale watano ulikuwa mmoja ni twins, watoto wa kivulana wawili ambao walizaliwa mapacha. Na hivyo basi kama ulivyotokea kwenye mgogoro wa family, ilifika time mpaka huyu bwana akachukua wale mapacha ambao ni watoto wawili akahama nao akawapeleka kijijini, yani kwa nyanya yao ambaye ni mama yake huyu mzee. Kwa hivyo ikafika time huyu mke akawa ameacha watoto wawili, watoto watatu, na akakimbiwa na huyu mme. Huyu mme alimkimbia huyu mke na mke akaanza kutafuta mme wake, asijue mme wake aliko na alipoenda kabisa. So kisiku moja huyu mama alipokuwa yuko kule kijijini Yalima tuseme, akaita wanahabari ili at least aje awaeleze historia yake, ili at least hii historia yake ikianza kukua aired out kwenye media, mme wake atajitokeza ajue jinsi gani mke wake ateseka baada ya kwamba amemwacha ama amemkimbia. Ndio pale kadri vile yoeleza historia yake iko shambani, akapata simu pale ya ghafla, tuseme rafiki yake wa zamani, na akamjulisha na akamwambia kwamba bana, mme wako huku yuaoa ndoa ya kisirisiri kanisa fulani na pasta fulani kanisa fulani, jina ile kanisa na jina la pasta ndio ile ndoa. Kwa hivyo kama utachelewa, basi ujue kuanzia leo mme wako atakuwa mme wa mtu mwingine. Ndio pale mwanamke alishikwa na wazimu, kwa sababu alikuwa yajuazi kabisa 100% yule ni mme wangu na hajanipa talaka na tuko na cheti cha ndoa cha kuhakikisha kwamba yule ni mme wangu, lakini kwa sababu amenitoroka, ameniachia watoto watatu nateseka, na watoto wawili amewachukua amewapeleka nisikojua ni wapi, mpaka saa hii mimi nateseka peke yangu hapa, na yeye nimesikia habari kwamba yaoa. Ndio pale huyu mama akaamua ajitayarishe kwa haraka sana ili aweze kufika kule maskani ambako ama ile kanisa ambayo ameambiwa mme wake yafunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye hamjui yeye kiukweli. Ndio pale kikweli mwanamke alikazana fasta quick, akaingia mpaka alipofika pale chache. Kiukweli pasta alikuwa ndio yuko kwenye harakati ya kufungisha ile ndoa, lakini alikuwa bado hajafanikisha, yani bado hajatamatisha. Ndio pale akaingia aste aste pale kanisani, kuingia polepole kijeshi jeshi, ameshika mtoto wake mmoja, akaenda fasta mpaka pale kwenye ile meza ambayo ile meza ilikuwa ni ya yule mme wake ambaye yataka kuozeshwa na yule mme, yule mke wamesimamishwa, naye akaeka mtoto wake chini fasta, akamshika matai yule mme wake, akamshika matai ile kumwambia, kwa nini waoa mke mwingine wakati mimi umeshindwa kunihudumia? Umeniachia watoto watano ambao wawili umewachukua, umenizalisha, wawili umewachukua, sijui umeweka wapi. Sasa umekuja kanisani na unajifanya Mkristo sana, na sasa nataka kuniacha peke yangu. So yule security ambaye alikuwa yashikilia pale, ama yule ambaye alikuwa kama ni bouncer huyo mme, alikuwa yajaribu kumguard huyu mwanamke. Sasa ile jaribu kumguard mwanamke kwa sababu mapresha amempanda, ile mashetani yako yamempanda, ikabidi asukumane mpaka na yule security ili mradi apate haki yake. Of course huyu pasta alipoona sasa hii harusi imeingia shetani, wanasema disco limeingia hero. Alipoona disco limeingia hero bana, pasta akaanza kusema kwamba itabidi nisimame kidogo niwaite chemba huyu bibi harusi na bwana harusi pamoja na huyu mlalamikisha, huyu ambaye analalamika. Mlalamikaji pale alikuwa ni huyu mwanamke ambaye alikuwa yasema kwamba yeye alikuwa ameolewa na sasa hiyo yashangaa ama yashtuka kuona ya kwamba bwana wake yaoa mke mwingine wakati ya majukumu ya watoto wake yawashinda. Ndio pale basi wakaitwa chemba, yani ofisi ama kikao rasmi, na huyu pasta akaitwa kikao, wakaongeleshwa vizuri kiutaratibu. Na kiukweli pasta, baada ya kile kikao, pasta aliamua na kusema ya kwamba hii ndoa haiwezi endelea na siwezi nikafungisha ndoa yenye mgogoro kama hii. At least hata kama labda angekuwa yashughulikia watoto wake, basi tungesema tutafungisha ndoa baadaye tuongee tujue kuendaje. Ama kama angekuwa ametoa cheti cha kuonyesha ameachana na yule mke wake wa zamani, basi pia ndoa ingeendelea. Lakini pale mvulana ama mwanaume alipoulizwa kwamba je, alishatoa cheti cha kuonyesha ya kwamba ameachana na yule mke wake wa zamani, mwanaume alisema kwamba yeye hajatoa karatasi yote. Ndio pale akaonekana mwanamke ana ruhusa ya kulalamika kwa nini mume wake hashughulikii mahitaji ya watoto na ameenda ongeza mke mwingine.
Pasta aliamua kuvunja ile ndoa pale na wakatoka kanisani, na kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa amealikwa nje isipokuwa tu ni wazee wa kanisa na wale ma church members kidogo tu peke yake waje washuhudie ile harusi. So harusi kwa ile kanisa kulikuwa hakuna watu wengi, hakukuwa na vurugu lile sana, isipokuwa ni vurugu tu la huyu mwanamke mwenye alikuwa amekuja lalamika haki yake, na ndio pale wakatoka nje. Pasta akaanza kumwita huyu mke ambaye alikuwa amekuja lalamika kando, akaomba msamaha, akamwambia kwamba bana, mimi nakuomba msamaha kwa sababu nilikuwa nataka kufungisha ndoa ambayo haisingekuwa ya halali, na kiukweli umenisaidia pia mimi, so nakuomba msamaha, unisamehe na ili jambo liishe, tumpe ruhusa huyu mume wako aenda akajifikirie, ile ndoa ambayo atakuifungisha si halali kwa sasa. Na wewe hapo akampa ushauri jinsi gani atapata haki yake ili watoto wake waweze kuhudumiwa kiwezekanavyo, kwa sababu walianza kufanya utafiti na wakajua kwamba mwanaume alikuwa anaishi na yule mke kitambo, lakini sasa yule mwanamke naye pia kwa sababu ya juazi kabisa yatembea na mume wa mtu, akawa yamlazimisha kabisa kwamba tufunge ndoa, na yeye ndo akampa ule ushauri wa kwamba wafunge ndoa ya siri ili mke wake kule asijue mpaka kishashtukizia ajue tu jamaa ameoa na anaishi na mke mwingine. Kiukweli hichi ni kitendo cha kinyama cha huyu mwanaume ambacho amekifanya, na lazima kikashifiwe kwa njia yoyote ile, kwa sababu hata laiti wewe ungevaa viatu vya huyu mwanamke nafikiri visinge kutosha kiukweli. So kiukweli hapa tunasema akili kichwani, akili kichwani. Hakuna mtu ambaye atakuja atakwambia ukweli kabisa. Kwa tunavyosema wanaume wengi sasa tumekuwa waongo, tumekuwa waoga kujiexpress. Kuna ule uongo na kuna ule uoga wa kujiexpress, kumwambia mtu ukweli. Sasa mazee, before you get married, wewe mwanamke, jaribu sana kujua familia ya huyu mwanaume, mjue kiundani, mjue kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue familia yake, ujue background yake, na uhakikishe unaingia kwenye ndoa ambayo ni halali, kwa sababu usifanye kitu ambacho kitamdhulumu ama kitamvuruga mwanamke mwenzako bila wewe kujua, ama usifanye kitu ambacho kitakuwa kama ni makusudi kuvuruga ndoa ya mtu mwingine ama kuingilia ndoa ya mtu mwingine, usio. And this is KG Chipande guys, please make sure that you